Anamvunja moyo mwingine. Sio wewe wa kwanza kuvunjwa moyo, na wala sio wa kwanza kuvunja watu moyo. Walimvunja moyo Bartolomeo, wakamwambia kwanza, wakampa neno la ajabu, wakamwambia wewe kipofu, usimsumbue mwalimu. Alipoambiwa usimsumbue, hakukata tamaa, akapaza sauti yake, akaipaza sauti. Nataka nikuambie, wakati unatafuta msaada wa Mungu, watu hawatakuelewa, watakucheka, watakuona wewe. Wakati unakuja kwenye ibada, wakati ibada inaendelea, wako watakaokukatisha tamaa. Mwingine ni rafiki yako, mwingine ni jirani yako, mwingine ni mshirika mwenzako, anaweza akakwambia wewe. Nakumbuka wengine, tusikate tamaa, subiri, yamkini masaa ya mwisho ndio ya muujiza wako, yamkini masaa yale ambayo wanakutoa ndio masaa ya uponyaji wako, yamkini ndio wakati wa Bwana wa kukutendea. Akasema inakuwaje, inakuwaje? Akaongeza sauti akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakamwambia acha kupiga kelele, wavunja moyo wapo. Tikisa mtu mwambie, wakatisha tamaa wapo, wavunja moyo wapo, ila tumeamua hatutavunjika moyo. Nimeamua mimi mchungaji wenu, hata waje wa kunikatisha tamaa sitakata tamaa. Waibuke na kofia, waibuke na ndumu, waibuke vipi, hatutakata tamaa, maana tunajua kishindo kilicho ndani yetu ni cha Yesu Kristo. Wivu ulio ndani yangu ni wivu wa Yesu Kristo. Moto ulio ndani yangu ni moto wa Yesu. Ninahubiri injili isiyo ya mjadala, kwa kuwa najua aliye ndani yangu ni nani. Sihubiri kwa sababu ya maslahi binafsi wala ya kuangalia sura ya mtu, ni kwa sababu ninamwangalia mwenye mamlaka, ninamwangalia aliyeniita, namwangalia Yesu Kristo. Mwangalie Yesu, acha kuangalia wakatisha tamaa, mwangalie Yesu. Acha wakamvunja moyo wao. Akasema, akapiga kelele zaidi. Wakati anapiga kelele zaidi, Yesu akasimama. Swali, unafikiri angewasikiliza waliomkatisha tamaa angepona? Angemsikiliza aliyemvunja moyo angebaki na upofu wake. Kuna mambo kuwasikiliza watu, ukisikiliza walioshindwa hautashinda. Ukisikiliza waliokwama hautajikwamua. Risakaya. I feel the power of Holy Spirit moving now. Sikia nguvu za Roho Mtakatifu zinatembea kwa baadhi ya watu waliokata tamaa kwa maneno ya watu. Kuna neema fulani naisikia moyoni. It's about to come to set you free. Inataka ikuweke huru na hofu na kujidharau. La risokoya risikiri. Bartolomeo wakamvunja moyo, akazidisha bidii. Ukivunjwa moyo kwa mambo ya Mungu, songa mbele. Wengine mnavunjwa moyo hata kuimba kwaya, songa mbele. Mwingine unavunjwa moyo hata kushuhudia, songa mbele. Wengine wanavunjwa moyo hata kuhubiri, hey, songa mbele. Bartolomeo alisonga mbele. Ghafla Yesu akasimama. Kituko. Yesu aliposimama, hata wale waliokuwa wanamvunja moyo na wenyewe walisimama. Majamaa akasimama, alafu akamtia moyo tena. Jipe moyo kakuita. Huna adabu. Wewe ulinivunja moyo sasa kasimama, kasikia sauti yako inaambia twende mbele, anakuita. Ngeko, lakini hakuwatazama wale, alisikiliza sauti ya Bwana. Hebu fikiria, eti ndio wanageuka kujifanya mabest. Wakati mambo yanaenda vibaya, watu wanakukimbia. Yakiwa vizuri, kila mtu rafiki. Ulipopata changamoto, watu walikukimbia. Zikiisha umeanza kustawi, wale waliokuvunja moyo ndio wanajifanya eti wanakutia moyo. Jipe moyo, Bwana anakuita. Na mimi ningekuwa ni Bartolomeo ningeambia, nyie niacheni, acheni unafiki, niacheni mimi. Shakarabos. Yesu akasimama, akasema, akamwambia aje. Wakati anaondoka, Biblia inasema hivi, naomba unisikilize hapo ndio namaliza, nahitimisha hivi. Wakati alipoitwa na Yesu, alichokifanya, Biblia inasema hivi, akatupa Mavazi yake. Alichotupa sio kwamba alienda uchi kwa Yesu. Kile alichokuwa anakitegemea kabla ya Yesu alikiacha. Kile alichokuwa anakitumia kabla ya kukutana na Yesu alikiacha. Akaenda vivyo hivyo alivyo kwa Yesu. Akaenda hana tumaini jingine. Akaenda hatarajii kitu kingine. Yamkini kuna mavazi walimvalisha ili aonekane ni mhitaji zaidi. Kuna mavazi walimvalisha ili watu wamhurumie. Aliondoa lile vazi la huruma, akavaa vazi la matarajio ya mabadiliko. Umevaa vazi gani? Unadai Mungu akutendee nini? Lakini umevaa vazi unaitwa maskini. Hata ukiwa na nguo nzuri unaifua kwanza ili ionekane imeshatumika, sababu vitu vizuri kwako unaona havikufai. Nani huyo mtu alai shekora? Kuna mtu anajisikia vitu vizuri kana kwamba hastahili, mambo mema kana kwamba sio ya kwake, ni ya wengine. Umejiweka chini mno, umejidharau vya kutosha. Yuko Yesu anataka ainue hadhi yako, anataka ainue heshima yako. Anataka ainue heshima yako. Mwendee vivyo hivyo ulivyo, tupa chini lile vazi waliokuvalisha kwa kuweka njiani. Akaenda kwa Yesu na vazi jingine. Alipomwenda Yesu, Yesu alimuuliza swali. Biblia inasema hivi, aliposikia Yesu anamwita, akavua vazi lake, halafu akarukaruka, akafurahia maombi yake na sauti yake imesikika. Akarukaruka akaenda kwa Yesu. Alipofika Yesu akamuuliza, wataka nikutendee nini? Hakuomba fedha alizokuwa anaomba watu vya ovyo ovyo. Akasema, nataka kuona. Unajua, alijua tatizo langu kuitwa maskini ni macho. You better think. Hebu ni vizuri ukafikiria ni kitu gani kinakufanya uwe hivyo ulivyo duni, hivyo ulivyo. Hicho ndicho tatizo lako. Nini kinakufanya? Unajua ni kitu gani adui alifanya kwako hata ukawa mtu wa aina fulani, hata ukawa mtu wa sehemu fulani. Ulifanya nini au ulifanyiwa nini? The moment you understand, pindi utakapojua kilichokuweka chini, kilichokufanya uwe hivyo, adui anachokitumia kukunyanyasa, ukikitambua utainuka. Na Yesu akamuuliza, wataka nikutendee nini? Alijua tatizo lake niliko wapi. Do you know where the problem is? Wajua tatizo lako lilipo? Wajua chanzo cha huzuni yako? Wajua chanzo cha kushindwa kwako? Je, wajua sababu ya wewe kukosa amani? Wajua kile kinachokuangusha chanzo chake ni nini? Come to Jesus. Njoo kwa Yesu. Kaa kwenye njia ya msaada wa Yesu. Akasema, nataka kuona. Kwa sababu alijua macho ndio tatizo. Wataka Mungu akutendee nini? Simama kwa miguu.